Naam, ni siku tulivu kweli kweli ambayo imepambwa na mvua katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa lililopo Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa CHAN qualifiers ama kufuzu fainali za CHAN, ikiwemo pia mazingira ya kiusalama kwenye taifa lao. Lakini kama haitoshi, inaashiria mambo yanaenda kukaribia, shughuli inakwenda kukaribia wakati dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili. Somalia wamevaa jezi zao za nyumbani, lakini kwa upande wa Stars wamevalia jezi zao za ugenini. Ni wakati wa kwenda kusikiliza nyimbo za taifa kwa ajili wanabadilishana, lakini kwa ajili ya kukubaliana itifaki kadha wa kadha, ikiwa mwamuzi wakati ni Abdul Karim. Abdul Karim. Kikosi kwa upande wa Somalia, Ayman Mohamed katika safu ya ulinzi na Isse Abdul Kader, lakini safu ya kiungo Abdul Kadir Adan na Abdul Karim Abdallah safu ya ushambuliaji. Lakini kwa upande wa Stars, Aishi Manula langoni, safu ya ulinzi anaonekana Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto safu ya kiungo. Yupo Kibu Dennis Prosper na kocha kwa upande wa Somalia Rashid Lustaki, lakini pia kwa upande wa Stars ni Kim Poulsen. Naam, tayari dakika 45 safari yake imeanza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Habari ya wakati huu mtazamaji wa Azam Sports 1 popote pale ulipo, igawa pasi ile Faisal Salum Feitoto eka mali ile katika nafasi mbele yake ni Kibwana Shomari. Kibwana kaudhibiti mpira, bado upo kwenye eneo la kuchezwa, lakini amebatizwa mpira yeye, mpira umekwenda nje, anakwenda kurusha. Haya, mpira wa adhabu ile tayari umeshajazwa ndani ya boksi huku, cheza kwa kichwa na ujaza ndani kule katika nafasi ya kwenda kucheza mpira, lakini anaokamata. Tisha boli imepokelewa na Feitoto katika eneo la hatari, Toto unakwenda nje. Feitoto kiungo wa zamani wa JKU ya Zanzibar anasogea katika eneo la hatari. Faisal Salum Feitoto anakataa mlinda lango ya kwanza. Sopu ambiwa tayari wameshaotea, tayari wameshaotea. Kibendera cha line 1 kiko juu. Faisal Salum Feitoto alinyosha kombora na guu lake la kulia, lakini mpira wa pili akakutana. Naitenga tena mbele kwa George Mpole. Abdul Sopu wanteleza, lakini ameudhibiti vizuri. Madhambi mara tatu kwa pande zote mbili, Somalia na Tanzania. Kibu Dennis anaukamata mlinda lango. 2021 2022 haikuchezwa, na hii ni miongoni mwa nafasi ambazo alizitengeneza Taifa Stars. Mpira ambao aliupiga Abdul Suleiman Sopu kurejesha ndani ya pochi ile, lakini ameshindwa kuutumia vizuri George Mpole, na hii ni nafasi ambayo alikutana nayo Awei Zade, lakini Aishi Manula akaenda kutatua changamoto ambayo pengine ingeweza kuwakabili, kuweka mpira katika himaya yake salama salmin. Na hapa Faisal Salum alinyoosha na yeye mlinda lango akautema wa kwanza, wa pili kwa Abdul Sopu Suleiman, kuta tayari ameshakuwa kwenye eneo la kuotea. Jitafutia mazingira rafiki Mohamed Hussein anaitenga tena kwa Abdul Sopu Suleiman, anaingia ndani ya boksi, eneo la hatari. Sopu katika nafasi, ameshindwa kuupeleka mpira kwenda kutenga mpira ule, kona anajaza ndani kule, mpira unaanguka wa pili, hakuna mwenyewe, kimbilia kwa karibu, sliding tackling, lakini mpira umekwenda nje moja kwa moja. Mpira mrefu akiupeleka upande wa pili, lakini ameushika mpira tika kwa mkono. Alikuwa anataka kuiziba riski ya Kibwana Shomari, lakini amekamatwa. Penalty inategemea jaza ndani kule, mpira mrefu ule anacheza mlinda lango, bado hatari katika lango la Somalia. Anatani ya kwanza Farhan Ahmed Bado katika nafasi anaojaza ndani kule, unakwenda nje. Ameiacha boli ile katika nafasi nzuri. Awais Aden ameweka mpira katika njia. Farhan Ahmed anaambiwa ametumia nguvu. Mchezo wakati unaanza alianza kama winga akitokea upande wa kulia, mara hii anatokea upande wa kushoto. Amemkimbia Mohamed Hussein, amekuja upande wa Kibwana Shomari, lakini kote bado ngoma nagwa, ngoma ngumu. Kocha huyo Rashid Lustig, raia wa Morocco, kocha wa zamani wa Olympic Club. Nahodha ameshaianza haraka haraka Faisal Salum katika nafasi, Kibu Dennis, mpira unaenda nje. Kibu Dennis Prosper ameweka sura ya kuonesha na hasira kwelikweli, hapana shaka aliuma meno yale. Nafasi ni nzuri ambayo ameipata akanyosha, lakini ukaenda juu ya lango, mpira haukujia katika wavu. Tengwa pembeni, Kibwana Shomari amekuta tena kama bahati hivi, ataka kupita upande wa pili, no foul. Ni tafsiri ya mwamuzi kwamba sio madhambi. Bwana alikuwa anaitafuta njia pembeni zaidi, lakini Salum Abubakar Showboy amejaza ndani kule, Faisal Salum, mpira unakwenda nje. Ilikuwa ni nzuri, angalia, anapita katika nafasi katika mgongo wa mlinzi, anafanikiwa kuucheza mpira lakini ni kulenga lango. Tazama katika angle hii, aliingia vizuri mpira wake wa kwanza, namna ambavyo aligusa nukta chache tu ukapita usawa lilipo lango. Eko tena katika nafasi nzuri, Abdul Sopu anautaka kutenga ndani huko, lakini ambiwa tayari potea Abdul Sopu Suleiman. Tazama mpango huu ulivyotengenezwa. Salum Abubakar ni tight kweli kweli. Naam, safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ngazi zote rasmi. Dakika 45 za kipindi cha pili tayari zimekwisha anza na Tanzania ndio ambao wameanzisha safari ya matumaini inaendelea. Dickson Job, Salum Bakari amepitisha tena kwa Kibu Dennis, ameitenga pembeni kule kwa Kibwana Shomari, anamimina Majaro ndani huku. Sopu! Once again alichomaliza katika NBC Premier League, anaandika bao la kwanza kwa Stars kupitia cross nzuri ambayo imetengwa kutoka kwa Kibwana Shomari. Tazama mpango ambavyo ulivyotengenezwa, akaitukia ndoo ile mpira ukajia katika net na Stars wananufaika kwa bao hili safi kweli kweli. Moto ni ule ule, makali haya pengine anaweza kayaendeleza katika kikosi cha Azam FC ambao ana matumaini makubwa na yeye. Ile katika nafasi sasa, Farhan Ahmed. Farhan anafinya ya kwanza, ya pili anataka kupita lakini anakataliwa na Dickson Job. Mission accomplished kutoka kwa Dickson. Mpira mrefu unawekwa mbele kule, Kibu Dennis Prosper katika line kwenda kukataa side always kwenye njia Anwar Sidali Shakunda. Anwar Sidali, mpira mrefu anautenga katika nafasi Ahmed Farhan. Mwamuzi anasemaje? Amefanya madhambi Farhan Ahmed. Mpira mrefu ambao uliwekwa ndani ya box ile ya 18. Aishi Manula akatokea, lakini Farhan Ahmed akaenda kumkumba mlinda lango Aishi Manula. Bado tafsiri ya mwamuzi ni madhambi ameyafanya kwa nahodha wa Tanzania. Unachezwa kwa kichwa na Abdul Kadir Aden. Anaendelea kusogea tena Shakunda katika nafasi nzuri. Ananyosha mpira ule lakini unakwenda nje. Awais Aden. Salma Bakari Showboy katika half space. Anajaza ndani kwa Kibwana katika njia, lakini anakataliwa na Ayman Hussein. Unarejesha tena Mzamiru Yasin. Amekataliwa na Ayman Hussein. Endelea kusogea Abdul Sopu. Sopu na boli, kateseka mpinzani ameanguka, endelea kusogea tena, akaitumia fursa George Mpole. Faisal Salum, ilikuwa kama wanategeana, kila mmoja anamwachia mwenzie, mpango ambao wakanufaika wapinzani, na hapa ndo alipoteseka Abdul Karim Abdallah Muhammad, na hili ndio jaribio ambalo Kila mmoja akawa anamwachia mwenzie. Mohamed Hussein atafanya nini? Anaipeleka kwa Salum Bakar, anapitishwa tena Mohamed Hussein, anajaza ndani kule katika nafasi nzuri. Sopu bado Kibu Denis tayari wameshaotea. Wameshaotea Taifa Stars. Salum Bakar Showboy alikatanisha ndani, lakini vipas ya Mohamed Hussein na Abdul Sopu Suleiman aliipeleka, mipango haikwenda vizuri. Maana haya ameshajazwa ndani huku. Sopu amejidhibiti ya kwanza, anajitengenezea mazingira rafiki. Sopu anaujaza ndani, mpira unapita mpaka upande wa pili, inaimina tena chini chini, lakini wana block. Kibu Dennis Prosper ndo amepiga na ya pili hii, yeye pia mpira ule anaucheza mlinda lango anakwenda nje, ni kona mrefu mbele. Haya, hatari katika lango la Somalia. Faisal Salum Feitoto anakataliwa, ameshapoteza tayari mpira ule, amemfanyia madhambi Dickson Job na kadi njano anaonyeshwa akiwa iko chini pale pale. Atafanya nini Zimbwe? Anaiachia ile moja ya pili tena, bado uko kwake mpira. Faisal Salum Feitoto inagonga besela, inarudi ndani. Nani wa pili? Kibwana Shomari. Umiliki tayari, umiliki sasa kwa Ocean Stars. Anasogea kwanza, Ahmed unakwenda nje. Ahmed Abdulmajid Osman. Haya, wakati huu Abdul Suleimani Sopu naye dakika 80 zimemtosha, na hili ndio bao pekee la mchezo ambalo limefungwa na yeye. Bao zuri kweli kweli kwa kichwa, mpira ukajaa katika wavu, miongoni mwa vijana wadogo ambao wanaonyesha uwezo mkubwa kwenye mali ile imewekwa katika nafasi, anajaribu kusogea Ahmed Hassan. Ahmed Hassan, mpira wake unakwenda nje. Huyu ni Ahmed Hassan wa Somalia, sio mtangazaji wa Azam TV. Ahmed Hassan alinyoosha na guu la kushoto, lakini hivyo tena mpira umekwenda nje. Pata mpira ule, mali iko pembeni kule, jaribu kuitenga tena ndani huku upande wa pili unacheza mpira ule pale, hatari katika lango la Stars, kuipiga Pape Sakho style la msimu kwenye michuano yote ya CAF. Namna ambavyo Aishi Manula alikwenda kugonga, alienda kugonga nguzo ile, akajikuta anapata maumivu. Na namna ambavyo Abdulmajid Osman Ibrahim alikuwa anajaza ndani kule, Aishi Manula akiwa anaendelea kupatiwa matibabu. Huyu ndo mchezaji mwenye dakika nyingi zaidi uwanjani. Abu Twalib Msheri, golikipa, akiwa pana shaka ndo anajiandaa ama anaandaliwa kama Aishi Manula atashindwa kuendelea na mchezo. Aishi Manula ametolewa nje kabisa kwa msaada wa Machela, enda kuangaliwa zaidi. Na Abu Twalib Msheri naye ni miongoni mwa magolikipa bora kweli kweli katika kandanda ya Tanzania, na ndo amekuwa mbadala wa Aishi Manula. Mambo ni mazuri, mashabiki wakiwa wanaendelea kuhanikiza kwa nguvu, wamebeba na ujumbe pia, ikiwa wanahamasisha pia swala zima la sensa. Farhan Ahmed, na ni mpango ambao umefanikiwa. Lusajo wa 50 kwa 50 anaucheza mpira sideways, amekuwa wa kwanza, lakini ndio hivyo, Morocco akiwa anatoa maelekezo kwa karibu zaidi. Miongoni mwa ligi ambazo zimepiga hatua kubwa pamoja na ligi kuu ya Tanzania. Na ndio sababu pia ya hata mwaka 2020 kushiriki katika fainali za CHAN za Kamerun. Lakini kama haitoshi na mambo ni mazuri. Na ndio sura hizo hizo, wakati mwingine unaona ikicheza Yanga wako uwanjani, ikicheza Simba wako uwanjani, lakini hapa wote wanakuwa kitu kimoja kuiwakilisha Tanzania. Namna ambavyo alipigwa chenga matata sana Farhan Ahmed. Wakati huo Aishi Salum Manula ilikuwa anatazamia kama angeweza kuendelea na mchezo, lakini inaonekana ni ngumu kwake kuendelea. Ndio Kumbusha kwamba tayari idadi ya sabu zile wameshazimaliza. Somalia wote ni wandani, lakini mchezaji ambaye sio golikipa ndo anatakiwa kukaa langoni sasa. Wanaitengeneza jezi ile ili iwe namba 16. Ahmed Farhan na mwamuzi anazimaliza dakika zote 90 za mtanange huu. Mtanange ambao Tanzania wanafanikiwa kuchukua alama zote tatu. Tanzania wameshinda ugenini bao 1-0. Wanapongezana, wanapeana maelekezo zaidi Abu Twalib Mshery na Aishi Manula. Mpaka dakika 90 za mchezo zimemalizika, Somalia 0, Tanzania 1.